Yeah, it's me Salum Simba again, Fursa Mia Mia. Yeah, nakusihi tu subscribe, share, like and comment kama ni your first time, na kama ni unaendelea kutizama mfuasi wangu basi share ili watu wengine wapate kuelimika. Hii elimu ambayo naitoa ni kwa mimi mwenyewe, imani yangu ambayo napenda sana masuala ya ujasiriamali, napenda kuhamasisha watu, napenda watu wote tuwe tuna hela, tusiwe tunapigana virungu, najua. Kwa hiyo napenda sana kila mtu afanikiwe, kila mtu afikie malengo ambayo yamejitakia, kila mtu afikie vitu ambavyo anataka vifanye. Unajua siku zote unasema vitu ambavyo unapenda kuvifanya ndio vitu ambavyo vitakusababisha wewe pesa upate. Fanya unachokipenda na pesa zitakufuata wewe. Fuata unachokipenda na pesa zitakufuata wewe. Unasema follow what you like and the man will follow you. Lakini si hivyo tu, unajua kitu unachokipenda siku zote ndo talent yako. Wengi ukiwauliza vitu ambavyo wanavifanya wamefanikiwa ni vile vitu ambavyo wanavifanya anavipenda from the passion, my brother, and from the passion, from their heart. Kwa hiyo fanya hata wewe hivyo vitu ambavyo unaweza kuvifanya. For instance, ukiniuliza mimi napenda kitu gani, nitakwambia mimi napenda motivation, napenda kufuga kuku. Yes, napenda vitu viwili ambavyo vikubwa sana hivyo ambavyo na mimi ndo kuku atanitoa. Kwa hiyo mimi naamini kufuga kuku, naamini kuku ndo hela zangu zilipo huko. Kwa hiyo hata wewe kubaliana na hali. Kama unahisi kuna vitu ambavyo hauendani navyo, kubali, sit down, think careful, immediately come with good reason and a good impulsion and a good commitment to start another things. Usilazimishe kitu ambacho hakiwezekani. Kama unaviona hivi vitu vigumu, anza vitu vingine faster faster, fanya vitu hivyo upesi upesi, anza kitu kipya. Baada ya kuanza kitu kipya, ya fikiria kwamba hiki kitu unachokianza kwa sasa hivi unakiweza. Hebu jiulize, kuna wasanii wangapi walikuwa wasanii lakini wame quit down, man. Yeah, very sad, lakini wamehisi kwamba game ni ngumu, haiwezekani tena, acha nifanye vitu vingi. Unajua wanasiasa walikuwa wengi wana maarufu, lakini wame sit down, wame stay quiet, my man. Kwa hiyo inawezekana hata wewe kuondoka, si aibu. Usikomae na vitu ambavyo havina faida kwako. Shift, my man, nenda sehemu nyingine. Na hiyo ni moja ya sifa ya mjasiriamali, lazima una shift from one place to another. Yeah, hata wewe fanya hivyo na kusifanya hivyo ndio utafika mbali sana, mtu wangu wa nguvu. It's me Salum Simba, Fursa Mia Mia. Subscribe, like channel, my YouTube channel. Bye.